Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokataza ramli, ameweka ulimwengu wa ndoto. Mtu anaweza kupata taarifa ya mambo yake mazuri kupitia ndoto, na anaweza kupata taarifa ya mambo mabaya ambayo tayari yamemsibu au hayajamsibu na huenda siku za usoni yakamsibu. Anaweza kupata taarifa kupitia ulimwengu wa ndoto, na akatafsiriwa ndoto yake na akapewa ushauri nini afanye ili kuyafikia hayo mafanikio aliyoyaona kupitia ulimwengu wa ndoto, na nini afanye ili kuyaepuka hayo madhila aliyoyaona kupitia ulimwengu wa ndoto. Ndio maana kuna hadithi ambayo tunapenda sana kuitoa, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qassama ar-ru'ya ala thalathati aqsam, amezigawanya ndoto kwenda katika mafungu matatu. Fungu la kwanza, farru'ya bushra min Allahi ta'ala, mtu anaweza kulala na akaota na ikawa kile alichokiota ni bishara inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bishara gani? Anaonyeshwa jambo zuri kupitia ulimwengu wa ndoto ili afanye harakati ya kuliendea jambo hilo. Au yawezekana ikawa anaonyeshwa jambo baya kupitia ulimwengu wa ndoto ili afanye harakati ya kuliepuka baya hilo. Fungu la kwanza hilo la ndoto, farruya bushra min Allahi ta'ala. Mtu anaweza kuota na ikawa kile alichokiota ni bishara kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anapata taarifa juu ya jambo zuri kupitia ulimwengu wa ndoto. Anapata taarifa juu ya jambo baya kupitia ulimwengu wa ndoto. Ndoto zinaweza kukupa taarifa wewe ya kile ulichofanyiwa na mchawi. Ndoto inaweza ikakupa taarifa ukajua kwamba mimi ninafuatiliwa na nyemelewa na miguso ya kishaitani. Ndoto inaweza ikakupa taarifa ukajua kwamba mimi nahusudiwa au nimedhuriwa kwa macho kupitia ndoto.